Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara nyingine atoa wito wa mazungumzo ya kina na Moscow. Juhudi za kidiplomasia zatoa matumaini juu ya mzozo wa Ukraine. Na Rais Joe Biden amwonya rais wa China kuhusu nchi hiyo kuisaidia Urusi. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ametoa wito hii leo wa mazungumzo ya kina ya amani na Moscow, akisema ndiyo nafasi pekee ya Urusi kupunguza uharibifu uliotokana na makosa yake baada ya kufanya uvamizi. Zelensky amesema Ukraini imekuwa ikitoa suluhisho kila wakati la amani na kutaka mazungumzo yenye tija juu ya usalama bila kuchelewa. Kulingana na Zelensky, vikosi vya Urusi vinazuia kwa makusudi usambazaji wa misaada ya kiutu katika miji iliyoko chini ya mashambulizi. Rais huyo amesema hadi sasa hakuna taarifa za watu wangapi wamefariki baada ya jumba la maonyesho kushambuliwa mjini Mariupol. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulizi katika miji ya Ukraine ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Kiev na kituo cha ukarabati wa ndege nje kidogo ya mji wa Lviv karibu na mpaka na Poland. Moscow. Mjumbe wa Urusi katika mazungumzo na Ukraini ya kusaka ufumbuzi wa vita inayoendelea, Vladimir Medinsky, amesema pande hizo mbili ziko karibu kuafikiana katika mambo muhimu juu ya uwezekano wa Ukraini kutoegemea upande wowote na kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO. Medinsky hata hivyo amekiri kuwa bado kuna baadhi ya mambo hayajatatuliwa kabla ya marais wa nchi hizo mbili wakutane. Hapo jana Rais Vladimir Putin alijitokeza hadharani katika sherehe za kumbukumbu ya miaka 8 tangu Urusi ilipoitwaa rasi ya Crimea mwaka 2014 na kuvisifu vikosi vyake vilivyoko kwenye mapambano Ukraine. Putin pia alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na akasisitiza kwamba Moscow inafanya kila linalowezekana kuepusha madhara kwa raia. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amemwonya mwenzake wa China Xi Jinping juu ya athari zitakazoikabili Beijing endapo itatoa msaada wa vifaa kwa Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraine. Biden ametoa onyo hilo wakati wa mazungumzo kwa njia ya video na Rais Xi juu ya mzozo wa Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Marekani, White House, Jen Psaki amesema Rais Biden ameelezea jitihada za Marekani na washirika wake katika kushughulikia uvamizi wa Urusi, ikiwemo kuiwekea vikwazo vikali Moscow. Wizara ya mambo ya nje ya China imeandika kwamba Rais Xi amemweleza Biden juu ya kukomeshwa vita ya Ukraine haraka iwezekanavyo na kutoa wito kwa jumuiya ya Biden juu ya kukomeshwa vita ya Ukraine haraka iwezekanavyo na kutoa wito kwa jumuiya ya kujihami NATO kufanya mazungumzo na Moscow ili kushughulikia kiini cha mzozo wa Ukraine na kupunguza wasiwasi wa usalama wa mataifa hayo jirani. Madrid. Uhispania imetangaza mwelekeo mpya katika uhusiano wake uliodorora na Morocco baada ya kubadili msimamo na kuunga mkono mpango wa kujitawala wa eneo linalozozaniwa la Sahara Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares alisema pendekezo la Morocco la mwaka 2007 la kutaka uhuru wa Sahara Magharibi lilikuwa na msingi mzito na wa kuaminika wa kumaliza mzozo wa miongo kadhaa juu ya eneo hilo. Uhispania hadi sasa ilikuwa imejaribu kutoegemea upande wowote katika suala la Sahara Magharibi, eneo ambalo Morocco inalichukulia kuwa lake. Lakini vuguvugu la Polisario lenye kuungwa mkono na Algeria linadai taifa huru. Kumekuwa na mapigano ya mara kwa mara kati ya Polisario na jeshi la Morocco katika eneo hilo.
Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Damascus. Rais wa Syria Bashar al-Assad jana alifanya ziara katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu ikiwa ni ziara ya kwanza tangu uasi dhidi yake ulipoanza mwaka 2011. Shirika la habari la Syria Sana limeripoti kuwa Rais Assad alikutana na mwanamfalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan na kaimu kamanda mkuu wa majeshi sambamba na mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Rais Assad amesisitiza kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu ni nchi yenye jukumu kubwa kwa kuzingatia sera zenye uwiano kuelekea masuala ya kimataifa. Shirika la habari la Umoja wa Falme za Kiarabu WAM limeripoti kwamba ziara hiyo itaboresha amani na utulivu nchini Syria na kanda nzima. Syria ilifukuzwa kutoka Jumuiya ya Nchi za Kiarabu yenye wanachama 22 mwaka 2011. Berlin. Bunge la Ujerumani limepitisha sheria mpya siku ya Ijumaa ambayo inaondoa vikwazo vingi vya kukabiliana na virusi vya korona. Waziri wa Afya Karl Lauterbach amesema sheria hiyo mpya ya ulinzi wa maambukizi ilikuwa ni makubaliano magumu. Uvaaji wa barakoa utabaki kuwa wa lazima katika usafiri wa umma, hospitali na nyumba za kuwatunza wazee, lakini sio katika maduka, migahawa na shule. Bila sheria mpya, vizuizi vyote vya hapo awali vya COVID-19 vilikuwa vinamalizika siku ya Jumamosi. Vyama vya upinzani vinasema kuwa serikali inakwepa wajibu wake kwa kuyapa majimbo 16 ya Ujerumani mamlaka ya kuweka vikwazo iwapo yatabaini maeneo yenye maambukizi. Ujerumani wiki hii imerekodi kiwango chake cha juu zaidi cha maambukizi ya COVID-19 tangu kuanza kwa janga hilo. Na hatimaye ni Sao Paulo. Jaji wa mahakama ya juu ya Brazil ameamuru kufungwa kwa mtandao wa Telegram nchi nzima akidai kuwa umeshindwa kutoa ushirikiano kwa mamlaka za nchi. Hatua hiyo ni pigo kwa Rais Jair Bolsonaro ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao maarufu wa Telegram. Jaji Alexandre de Moraes amesema katika uamuzi wake kwamba Telegram mara kwa mara imepuuza amri za mamlaka ikiwa ni pamoja na ombi la polisi la kutaka taarifa za mwanablog ambaye ni mshirika wa karibu wa Rais Bolsonaro anayeshutumiwa kueneza uongo. Rais Bolsonaro amelaani uamuzi huo akisema haukubaliki na unahatarisha uhuru wa kujieleza wa wananchi wa Brazil. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.